Ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha People Friendship of Russia, RUDN, kilichoko Moscow. Nikiwa kama kijana wa Kitanzania, nimependa na kuvutiwa na juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika ziara zake zote amekuwa ni mtu ambaye akitoka na akitembea na baadhi ya watu kwa ajili ya kuwatafutia fursa au kuzitafuta zile fursa na kuzileta nchini. Kutokana na hilo ikanifanya mimi pamoja na vijana wenzangu tuvutiwe na kusema zile fursa basi ambazo zinapita mikononi mwetu tunaweza kuzisogeza kwa ajili ya vijana wenzetu, tuzitafutie platform, then tuzitafute, tuziweke pamoja na kushare kwa vijana wenzetu. Kwa hicho ndo kilichonivutia mimi mpaka kufikia hatua hii ambayo tumeifikia siku ya leo.
Ni fursa zipi na zipi hizo, Dorcas, ambazo unataka washirikishe Watanzania?
Asante sana. Fursa ambazo sana sana kwa nchini Urusi ni fursa za scholarship. Urusi inatoa scholarship nyingi sana kwa wanafunzi wa Kitanzania, ikiwawepo mimi pia ni mnufaika wa scholarship hizo kupitia chuo changu. Na tumeweza kuwatafuta vijana takriban 19 na wameweza kupata scholarship hizi na wataanza masomo yao Septemba mwaka huu. Kutokana na hilo na kuona fursa hiyo, tukasema kwamba kuna vijana wengi ambao wanatamani kupata fursa ya kusoma nje au kufikia malengo yao kwa kupata nafasi ya kusoma nchi za nje. Basi tuwe sehemu ya kutimiza zile ndoto ambazo wanaziota kila siku.
Kwa kifupi tu Dorcas, umetupa simulizi nzuri sana pale kwamba wengi tunaamini kwamba Urusi hapakaliki, Urusi pana machafuko ya kisiasa na vitu kama hivyo. Hebu tuambie japo kwa kifupi sana, kuna hali gani Urusi? Tutoe kawingu hapa.
Kwa nafasi yangu mimi ya mwanafunzi, nitaongelea kwa nafasi niliyopo nayo. Kwa mimi kama mwanafunzi, Urusi sivyo kama inavyosemekana au inavyoonekana. Urusi ni nchi ya amani, ni nchi ya upendo, na sisi kama wanafunzi tunapata nafasi ya kusoma na kufanya kazi pia. Na tunapofanya kazi inatusaidia kupunguza majukumu kwa wazazi wetu. Kama ingekuwa ndivyo kama inavyosemekana, basi nahisi wengine tusingeweza kukaa. Maana kwamba mimi nimekaa karibia miezi 9 Urusi. Kuna wenzangu wamekaa miaka 7, kuna ambao wamekaa miaka 2, kuna ambao wamekaa miaka 3. Kama ingekuwa hali ni mbaya kama inavyoonekana, basi tusingefika hapa tulipofika leo. Lakini pia tunaona Urusi imefungua mlango kwa mataifa mbalimbali, hususan mataifa ya Kiafrika. Tunapata nafasi ya kwenda kujifunza teknolojia yao na kurudi kuapply nyumbani. Kwa hiyo naona ni kama ni fursa wametufungulia, na viongozi wetu wengi wanatembelea sana Urusi. Kwa mfano kama juzi tulikuwa na mbunge, lakini pia ni spika na ni rais wa mabunge ya Afrika, Dr. Tulia Ackson, alikuwepo Urusi na alikuwa na rais wetu Putin. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni combination ambayo tunaiona ni nzuri kati ya uhusiano wa Tanzania na Urusi, na unatufanya tuendelee kujivunia chini ya balozi zetu ambazo zipo kule. Asante sana.
Kwa dakika moja tuambie vijana kuhusiana na kuchangamkia fursa za kwenda nje ya Tanzania.
Mimi nitoe rai kwa vijana wenzangu, fursa hizi zipo, tuzitafute. Tusisubiri tu kukaa ndani na kuletewa, lakini tuzitafute. Kwa mfano kwa Russia, ukienda Russian culture pale wanakupa elimu, lakini pia wanakupa namna gani unaweza kupata scholarship hii. Lakini najua balozi nyingi mbalimbali zilizopo Tanzania wana hiyo nafasi. Kwa hiyo tutembelee balozi hizi, na wale waliopo nje tuwe sehemu ya daraja kwa wenzetu kwenye vyuo vyetu, tuwe mabalozi. Inapotokea nafasi tuzitume kwa vijana wenzetu na tuweze kuwasaidia vijana wenzetu wote tuweze kufikia malengo yetu.
Asante sana. Ni kweli Watanzania kwa kiasi kikubwa tunaweza tukasema kwamba sio wafuatiliaji wa mambo ya muhimu au mambo ya msingi. Unaweza ukamkuta kijana anaweza akashika simu yake toka asubuhi mpaka saa 11 jioni, anaangalia udaku, anaangalia miziki, nani amemsuta nani, nani kafumaniwa na nani, yani vituko vituko tu vya mtaani. Sio wengi wanashika simu kupata elimu, sio wengi wanashika simu kuangalia fursa ambazo wanazo. Tumeona ndani leo kwenye semina yetu, nimeuliza tu swali dogo, vijana wangapi wanafahamu mfuko wa maendeleo ya vijana Tanzania? Ni watu wawili tu katika watu za mia ngapi sijui ambao wapo hapo ndani.
Sasa hii inatuonyesha jinsi ambavyo vijana wetu sio wafuatiliaji wa mambo, lakini zipo sera. Nchi yetu kupitia ofisi ya Waziri Mkuu imetengeneza sera nzuri kabisa ambazo zinaelezea malengo ya mfuko wa maendeleo ya vijana, lakini nini kifanyike katika kumkomboa kijana kiuchumi. Huko kuna mikopo ambayo inatolewa na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, hupo ndani kuna mikopo ya halmashauri 442, humo ndani kuna mikopo inayotolewa na mfuko wa Rais, lakini wapo wadau mbalimbali wa maendeleo. Lakini vijana hawajui. Mwisho wa siku vijana wanailaumu serikali, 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 serikali. Leo tumetoka kwenye vijana kuwa liability na vijana sasa ni asset. Hau ni vile ambavyo wataamua kutoka kwenye vazi la kufikiria wataajiriwa, wataajiriwa, wataajiriwa. Tumeambiwa katika graduates milioni 1 kila mwaka, 2% tu ambao ni 20,000 wanapata ajira. Maanake 98% wako mtaani. Kwa hata mzazi anayesema serikali hii haijaajiri mtoto wangu, haijaajiri, hakuna serikali duniani kote iliyoweza kuajiri graduates wote, hakuna. Na kwa East Africa kwenye swala la unemployment, Tanzania tuko vizuri kuliko nchi za Afrika Mashariki. Kama mnabisha mkagugo, afu mniambie ni kweli au sio kweli.
Nini rai yako sasa kwa Watanzania, hasa vijana ambao wanayo nafasi ya kuyafanya haya?
Asante sana. Kwanza vijana watoke kwenye mentality ile ya kuwa liability, wajione kwamba ni asset. Vijana wetu tunawapenda na tunaamini mna uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo makubwa na kuleta mapinduzi makubwa katika nchi hii. Vijana mkijitambua, mkijitafuta, mkajipata na mkachukua hatua ya kutoka pale mlipo ambapo ni comfort zone ya kuomba hela kwa baba na mama asubuhi na jioni, mkatoka hapo mkaamua kutafuta, mtapata. Na ukijitafuta kijana utajipata. Namba moja, kwanza mjue 2% ni ndogo sana wewe kubahatika kuwepo kwenye hilo kundi la watakaopata ajira. Inawezekana ukawa kwenye ile 98%. Tunaona vyuo vyetu karibu vyote nchini, naongelea sasa upande wa vyuo vikuu kwa sababu mimi ni mhadhiri, ni daktari kutoka Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM. Tunaona curriculum zimebadilishwa sana kuangalia mitaala yetu jinsi gani inamwezesha kijana au mwanafunzi kujiajiri. Kwa hiyo sisi kama serikali kupitia vyuo na vyuo vikuu tumenawa mikono, tunawapa elimu sahihi ambayo itakufanya ukaajiriwe. Tatu, ni wewe sasa unaichukuaje ile elimu na kutoka kwenda kujiajiri. Tutoke kwenye kuangalia changamoto, tuende kwenye kuziangalia changamoto kama fursa. Tutoke kwenye kuangalia matatizo yanayoizunguka jamii, badala yake ukirudi nyumbani umeona tatizo mahali unakaa unasema hivi mimi kwenye hili tatizo siwezi kupata maokoto. Matatizo ni maokoto. Ukijua namna ya kucheza na matatizo, umeshajua namna ya kupata nini jamani? Maokoto. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo mimi nadhani vijana wa Tanzania wameelimika. Stadi za maisha, la mwisho, ni kitu muhimu sana. Vijana wengi wanapata elimu tu hii, hawataki kutafuta kipengele cha stadi za maisha, ndio kujitafuta pale. Hivi kweli mimi uangalie, niwaambia hivi, angalia mikono yako. Mungu hakukupa kitu chochote mkononi kwamba kitakusaidia uitawale dunia kiuchumi. Lakini tuna uchaguzi serikali za mitaa, nimeuliza wangapi wanaenda kugombea. Nimefurahi sana kwa sababu robo tatu ya vijana walioko kwenye ukumbi huu wamesema wako tayari kugombea nafasi mbalimbali serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Maana yake ni nini? Haya mageuzi walioyapata vyuoni, elimu walizozipata, muundo wa sera za mfuko wa maendeleo ya vijana unaangalia kuanzia ngazi ya chini mpaka taifa na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutaweza kuibadilisha nchi yetu na vijana watatoka kwenye kujiona ni liability, sasa watajiona ni asset na watatoka nje, watafanya mambo na nchi yetu itakaa vizuri. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshafungua milango, ametoa pesa nyingi sana kwenye mikopo ya vijana. Ni wao tu kuchukua hatua, kuchukua mikopo hiyo kwenda kwenye hatua nyingine. La mwisho, nilipata bahati ya kufanya utafiti nikishirikiana na Dr. Charles Sokile na timu nyingine. Tulikuwa tunaangalia USAID walitoa pesa nyingi zaidi ya 4 billion, na walitoa pesa hizi kuwasaidia vijana mnaowaona mtaani hawa, labda hawana kitu chochote cha kufanya na inawezekana pia elimu hawakupata. Hawa vijana walikusanywa wakapelekwa VETA. Kila mtu akaulizwa kitu anachotaka kusoma.
Wakachagua mwingine useremala, mwingine kupika keki, sijui kila mtu alichagua saluni na kadhalika. USAID ikatoa pesa za kuwasomesha VETA, wakasomeshwa wakamaliza, wakapewa kitu kinaitwa toolkit. Toolkit ni vifaa. Kama ulisoma saloon, wanakupa dryer labda tatu, wanakupa labda na kiti cha kuoshea nywele na kadhalika, ili ukaanzishe biashara. 40% almost ya vijana hawajafanya vizuri. Huu utafiti unaendelea. Kwa hiyo pia tunaona kuna tatizo la mindset. Kama mtu umepewa elimu, umepewa toolkit, vifaa vyote vya kuanzishia biashara, na umepewa kamtaji kidogo ka kuanzia, kwa nini una fail? Kwa hiyo tunajaribu kuchimba hivi shida ya Mtanzania na vijana wetu ni nini hasa. Tumeona Ana Collection ametoa ushahidi hapa, amesoma degree nadhani ya computer science au information technology na amemaliza University of Dar es Salaam. Alivyoona ajira hakuna, akaangalia Mungu alinibariki na nini, nina talanta gani, nina karama gani, na kipawa gani. Akaona ana uwezo wa kuwa designer. Aka-inject ile karama yake tu kidogo kwa kuanza tu kama fundi wa kawaida wa kushona. Hivi tunavyoongea ameajiri watu zaidi ya 30, ana jengo lake lina gorofa na maofisi, lakini ameshasomesha zaidi ya vijana 300 kwenye hilo eneo la design. Maana watu tunavaa, huwezi kukosa wateja. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba vijana wapewe elimu, lakini na wao wenyewe wakubali kubadilika kupitia elimu wanayoipata. Asante sana.
Majina yako tafadhali.
Jina langu naitwa Daktari Sirieli Shahidi Mchembe, ni mhadhiri kutoka Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM, mtaalamu wa Economic Empowerment, Youth and Women's Economic Empowerment, lakini vile vile entrepreneurship au ujasiriamali. Asante.
Kuona namna gani kila mmoja anakuwa salama. Kama mwingine si salama, basi na mimi sio salama. Kwa mwalimu akasema, nitatumia elimu yangu kwa faida ya wote na sitatumia elimu yangu kwa maslahi yangu binafsi. Kwa hata wewe leo kama kijana wa Kitanzania unao wajibu wa kuendelea kuenzi na kuikumbuka nchi yetu popote ambapo utakapokuwa. Utakapofika kule ukawa mtumwa wa fikra za watu wa Russia, japo wenzetu wa Russia mimi nawajua hawako hivyo. Nilipata fursa kwenda RUDN University Moscow, nilikiwa na naibu katibu mkuu wa Zanzibar, at that time alikuwa anaitwa Haji Musa. Tuliona ukarimu wa watu wa Moscow. Kwa hiyo mwende mkaitende kazi ambayo mtakuwa mmekwenda kusoma. Hizo zilikuwa salamu za mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Kijana ili aweze kutambua karama yake na kuweza kuifanyia kazi ili kufikia malengo yake, anatakiwa angalie kitu gani ambacho anakipenda zaidi, kitu gani ambacho akikifanya anafurahia, kitu gani ambacho akikifanya watu wanamwambia umekifanya vizuri. Hapo ndo ataweza kujua hii ni talanta yangu, hii ni karama yangu. Lakini kutambua tu haitoshi. Anatakiwa atafute ujuzi katika ile karama yake, ajifunze vitu tofauti tofauti, namna sahihi ya kuweza kuibadilisha sasa kutoka kuwa karama kwenda kuwa biashara. Anaweza akatafuta ujuzi wa aina tatu. Ujuzi wa kwanza ni ujuzi wa kiubunifu. Lazima ile talanta yake aifanye kwa namna ya tofauti. Watu wanafanya hivi, mimi nitafanyaje ili niweze kuexcel? Lakini pia ujuzi wa kuijua kazi yake, tunaita technical skills. Aifanye vizuri, angalia katika ile talanta yake kuna ujuzi gani ambao unaweza kumwezesha yeye kufikia malengo yake. Lakini pia ujuzi wa tatu ni ujuzi wa kibiashara. Unaweza ukawa na talanta, umejaliwa, umebarikiwa, unajua kila kitu, lakini unawezaje kupeleka hiyo talanta yako katika masoko? Tunasema business side. Unawezaje kufanya biashara? Kujua kitu ni kitu kingine, lakini kufanya biashara ni kitu kingine. Kwa hiyo kwa kutafuta maarifa sahihi ya namna gani anaweza akatoka sasa katika talanta yake na kuelekea kwenye upande wa soko, utamwezesha yeye kufikia malengo yake.
Asante sana. Majina tafadhali. Majina, majina, majina.
Okay, kwa majina yangu naitwa Anna Peter Lunguya. Mimi ni mbunifu wa mavazi hususan ya harusi, lakini pia nafanya nichi mpya ya Fashion Tech. Mimi ndiye niliyebuni gauni ya mke wa Manara, wa Haji Manara, ambayo ina display lakini pia gauni zinazowaka. Lakini pia ni founder wa Anna Collection na Anna Collection Fashion Academy.
Naitwa MC Pacha, ni nafanya kazi ya ushereheshaji, niko na mwenzangu Pacha Identical Twins. Tunafanya kazi ya ushereheshaji wa matukio mbalimbali, na tukiwa wamoja wa waandaaji wa tukio hili la Youth Connectivity Gala, tumeona umuhimu mkubwa wa kuandaa vitu kwa ajili ya vijana. Ni nafasi yetu kama event organizer, tunaandaa matukio mbalimbali na Kazi yetu hasa ni kuhakikisha kwamba jamii, haswa vijana, wanapata kile ambacho taifa limeandaa kwa ajili yao, wao wenyewe kile ambacho wanacho ndani yao. Kwa hiyo kama waandaaji wa matukio, washereheshaji na waratibishaji, basi tuna nguvu kubwa ya kutumia kuwafikia vijana walioko Tanzania na nje ya Tanzania kwa ajili ya kuandaa matukio mbalimbali na waweze kushiriki. Kwa tukio hili umuhimu wake ni kwamba vijana watatoka wamejua wapi wanaelekea, fursa gani zipo kwenye nchi na nje ya nchi. Kama tunaona kuna ambao wanapata fursa ya kwenda kusoma nje ya nchi na waje kuleta impact kwenye taifa letu la Tanzania. Lakini pia mtu una career yako ambayo umesomea, tunafahamu mifumo ambayo ipo Tanzania tumekuwa nayo. Unaweza ukasoma kile kitu ambacho sio passion yako, sio ndoto zako, lakini kusoma huko hakukuzuii wewe kuendelea na kitu ambacho unacho ndani yako. Tumeona Ana Collection amesoma kitu kingine lakini anafanya kitu kingine. Lakini pia sisi kama MC ni washereheshaji, tumesoma vitu tofauti lakini bado tunafanya na ushereheshaji na matukio mbalimbali. Tunaweza kuigiza, tunafanya uigizaji, lakini pia tunaandaa matukio mbalimbali ambayo yote ni kuwaleta watu pamoja na wakapata kitu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanaweza wakajifunza kwamba usibaki na kile tu ambacho unacho. Unaweza kuwa umesoma, lakini pia na mbali na kile ambacho umesomea, hakikisha kwamba unakuwa na impact kwenye jamii kwa kutoa kile ambacho unacho kufikia jamii yako.